Wenye wanasanya pesa ya pombe waende wapambane na wakora wenye wako na silaha huko Haiti, na ameacha wanajeshi. Si ni sacrifice yenye William Samoei Ruto ameamua kufanya na Joe Biden, rais wa Amerika. Unajua sisi wa Kenya sio wajinga. Juu chenye William Samoei Ruto, hata mtoto mdogo mwenye amezaliwa saa hii anaweza fikiria. This is common sense. Rais hafai kuambiwa kitu fanya hivi, fanya hivi. Polisi wako na experience gani? Huko kwanza kuna language barrier. Polisi hawajui hiyo lugha ya watu. Hao watu wanaongea Kifaransa. Unaambia polisi waende huko wapigane na sijui wakora. Hao wakora ni kama terrorist. Wale wenye wameua hadi rais watano katika palace, na hiyo nchi iko na jeshi. Alafu unachukua polisi wetu wa kawaida unapeleka Haiti. Surely Ruto, mbona unataka kuua polisi? Mbona unataka kuua hao vijana? Na ukiangalia hao vijana kama hapa Kenya, hapa Kenya wameshindwa hata kumaliza terrorists, wameshindwa kumaliza hata bandits, wameshindwa kumaliza wizi wa mifugo, wameshindwa kumaliza ulevi. Hapa Kenya bado tuko na shida, na wewe unachukua polisi unapeleka huko Haiti kwa sababu Biden amekuambia ufanye hivyo. Kwani Biden ndiye alikuchagua? Sikiza maoni ya Wakenya bwana. This is a public matter and it must be discussed by Kenyans. It must be discussed by parliament. Si ati wewe unaitisha mkutano juzi wakati KDF walikuwa na anniversary yao, wewe una address public unasema Haiti journey must. It is a must. Sasa wewe unatuambia ati safari ya Haiti ni a must, na sisi wenyewe hata haujatuambia kitu yenye inafaa ni nini wanaenda kufanya huko ya maana. Kuna njama fiche yenye uko nayo William Samoei Ruto. Mimi ninakuambia ya kwamba sikiza maoni ya Wakenya kwa sababu au polisi au ni watoto wetu. Though tunawachukianga saa zingine venye wanadeal na sisi wakati wa maandamano, lakini maisha ya binadamu ni kitu yenye inafaa ifike kila mtu. Ndio maana unaona nimerudi chini kuwaonea polisi wetu huruma. Mahali wanaenda, wanaenda kuchinjwa kama mbuzi. Ukituambia tunapeleka special unit, special unit ya nini? Special unit ile tunajuanga ni elite squad au ma DCI, sijui Recce squad. Unachukua unapeleka huko. Surely. Kama wewe ni rais mwenye anajali Wakenya, chukua wanajeshi upeleke huko, na usichukue wanajeshi bila ruhusa yetu. Lazima ikuwe debated in the National Assembly, lazima ikuwe public participation. Ndio hizi mambo zote ufanye. Usifanye kazi peke yako kwa sababu watu wa nje wamekusukuma ufanye. Najua kuna pesa ingine utapata, lakini usiweke tamaa mbele juu ya maisha ya Wakenya. Kwa hivyo mimi nimesema asanteni kwa kutega masikio yenu. I hope Mheshimiwa William Samoei Ruto utarealize makosa mahali umefanya. Asanteni.